Mwaka huu ndo mwaka kwao mafanikio katika timu ambayo hawakuwa na matumaini nayo. Sasa mwaka huu yuko nusu shirikisho, yuko nusu CRDB, mshindi wa pili ligi kuu. Kwa nini asifurahie?
Watu
Buchi. Nimemsearch yule Stabu hii nikaona oh, mama anaenda finali. Zanzibar sasa huko.
ehe,
Mwamposa tarehe 20 Pasaka.
aweza katoka.
Ataacha
Simba wako kwenye kilele cha furaha.
wapo kwenye kelele lakini wamzidi Ahmed Ally. Alituambia wamefika finali
Walikwambia kwamba wamefika finali.
93. Tukamwambia tupeni medali, wakatuonyesha visoda. Wote wageni hawa wachezaji wa Simba wengi ndo nusu finali yao ya kwanza timu nzima. Wale kule wenzangu na Mr. Buchi nao ndo nusu finali yao ya kwanza. Kwa hiyo pale hamna mkubwa, wote sawa tu.
Nataka nikufahamisha kwamba ulisema kwamba wasiingie nusu kwa sababu akiingia nusu vilema watakuwa wengi. Mimi sijaona kilema hata huyu hata mmoja mtaani. Simba wako nusu.
Mimi kwanza nikwambie bwana Chagamba, kwanza natakiwa tumshukuru Mungu, swala limeisha salama. Ila nataka nikwambie Vilema walikuwepo.
Walikuwepo?
Vilema walikuwepo.
Wewe umeona wapi karibu?
Vilema walikuwepo. Yaani ukitaka kuamini Vilema wakosekane nenda Moi. Vilema hawezi kukosekana. Umeelewa vizuri bwana Chagamba.
Kisa Simba kuingia nusu.
Isipokuwa mimi nataka nikwambie kitu kimoja kwamba mashabiki wa Simba nafikiri katika maisha yao yote hawajawahi kuwa na furaha katika maisha yao kama mwaka huu.
Hawajawahi kuwa na furaha zaidi ya mwaka huu.
Hawajawahi mzee katika mwaka huu, kwa sababu miaka yote ambao Simba Sport wanakuwa wanafanya vizuri, basi kuna sehemu moja wanakuwa wanafanya vibaya. Lakini mwaka huu naamini kuna mtu katoka hapa katoka kukuuliza akakwambia kwamba anataka kuchukua treble. Kwa hiyo mimi naamini katika miaka yao yote mwaka huu ndo mwaka kwao mafanikio katika timu ambayo hawakuwa na matumaini nayo. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Simba sasa hivi yuko nusu finali shirikisho, ambao wao wamelipa kombe lile, wamelipa kombe jipya linaitwa la kimataifa. Sasa hivi Simba lile kombe hawailiti shirikisho, wanaita la kimataifa.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Wakaja hii CRDB nayo wako nusu finali. Ukija kwenye ligi watu wanacheza wao hawachezi, lakini bado wako nafasi ya pili. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo wameimprove. Kwa mfano kama mwakani wana uhakika kucheza klabu bingwa, mwaka jana wamecheza shirikisho. Mwakani, mwaka huu tena wana uhakika kwenda finali CRDB Cup, wanajua kabisa wanaenda kucheza na Yanga. Mwaka jana walitolewa hatua mapema tu.
Mapema mno.
Mapema mno walitolewa. Ukija kwenye ligi wao wa pili. Umeelewa vizuri? Mwaka jana walikuwa watatu. Kwa hiyo mimi nakwambia hawa mabwana sasa hivi wanaweza kukununulia chochote unachokihitaji.
Yaani sasa hivi wanavimba.
Sasa hivi wanavimba.
Madega na mashavu.
Wanavimba. Ila mimi nawakumbusha hivi vitu ambavyo wanavyofurahia sasa hivi, wao ndo walituambia wamevifanya kabla ya. Sasa hapo mimi ndo ninapokuja kushangaa. Ukimsikiliza Ahmed Ally anakwambia malengo ya timu yamekamilika. Umeelewa vizuri? Malengo ya timu kufika nusu fainali. Wakati miaka ya nyuma, wakati sisi tunacheza ili kombe, wao ndo walituambia wamefika fainali
Walikwambia kwamba wamefika finali.
93. Tukamwambia tupeni medali, wakatuonyesha visoda. Tunacheza robo fainali klabu bingwa, tunacheza klabu bingwa fainali, klabu bingwa robo.
Zile ni medali bwana.
Wakatuambia wao 74 wamefika nusu fainali. Kwa hiyo kwamba sisi hatuna kipya. Lakini cha ajabu juzi Balali lilikuwepo, Shehe Mkuu alikuwepo, Mwamposa alikuwepo, wazee wale na mbuzi wao walikuwepo, watakosa kufungwa Chagamba.
Wale wazee na mbuzi wao walikuwa karibu.
Ahmed Ally kautangazia umma pale. Tena afu tukio la hajalifanya mbali bwana Chagamba. Kalifanya pale Big Brother. Kaitisha mkutano kaambia kabisa yani wale wazee waliokuwa na Yanga mpaka wakakimbia. Sasa wamekuja wengine. Yaani wale wazee mnaona nyewe wafupi, sasa wamekuja wafupi zaidi ya wale wazee.
Kwa hata kuniambia kwamba ushindi wa Simba ni msaada wa wale wazee.
Baba umetafutwa. Umetafutwa mpaka sasa hivi ushaona Simba nani kapewa zawadi kwamba waliopitisha Simba kwenda nusu. Kila wakimtafuta wamuoni. Tumpe Shehe, tumpe Mwamposa, tumpe Kamara, tumpe Mukwala alotia chuma ya pili.
Wao wenyewe hawaelewi.
Au tumpe Kapombe alopiga penalti ya mwisho.
Wao wenyewe hawaelewi.
Yaani mpaka sasa hivi hawaelewi nani nyota ule mchezo. Sasa hivi ukiwaambia alowapeleka nusu nani hawakutajii.
Wewe lakini unamfahamu nani?
Mimi namfahamu Mwamposa. Si Mwamposa, na Mwamposa kakiri kabisa ninapokopo mimi furaha ikosekani.
Wewe.
Na Mwamposa si unaona umma unavyofurahia kupitia yeye.
Wewe.
Zanzibar sasa huko. Mwamposa tarehe 20 Pasaka.
Aweza katoka.
Ataacha kijiji hapo anauza maji kontena 3 kontena 4. Atakwenda Zanzibar mashabiki wanaingia 7,000, utampa bei gani Mwamposa?
Aende Zanzibar. Kwa mtihani huo.
Mtihani mkubwa. Mimi naonea huruma. Alafu kuna kingine jana nimekaa nimemsikiliza Ahmed Ally. Anakuambia fainali ya Yanga ile ilikuwa papatu papatu. Nilicheka sana.
Kwa nini?
Bwana Chagamba, fainali limechezwa mwaka juzi.
Hivi unakumbuka Yanga Afrika mpaka anakwenda fainali kafungwa na nani katika hatua robo, nusu?
US Monastir peke yake.
Kwenye makundi hiyo, umeelewa vizuri? Yaani sisi mpaka tunakwenda ile fainali, robo fainali ya kwanza tunacheza na River, tunamtandika kwake mbili hapa kwa Mkapa.
Kwake kwanza.
Sasa nimwite mufti wa nini?
Akamaliziwa. Wewe unamaliza mwenyewe.
Nusu fainali nimemtia mtu hapa mbili, nimekwenda kule nimwite shehe wa nini mimi? Ila huyu alipofikia alikuwa na kila sababu kufanya matambiko, kwa sababu ngoma ilishakuwa maji hapa.
Maji hapa.
Maji hapa, kwa sababu Simba alichokifanya juzi, na ndio maana watu wengi hawakuamini, naye mwenyewe Ahmed Ally mpaka anaangusha kilio. Maana kile kilio hata kama alivyokuwa nao hajalia kama vile kama alivyolia juzi. Yaani Ahmed Ally juzi ndio chozi limemtoka, kwa sababu mimi machozi ya Ahmed Ally nimeliona lile, nikaja nikaliona mechi moja alichezaga na timu gani ilikuwaga, nakumbuka alicheza na Azamu mwaka jana, ilikuwa 1-1 Mwanza, mechi ilichezwa. Ahmed Ally anaonyeshwa analia ile suluhu hajaiamini ile na Azam. Kwa mimi kwa Ahmed Ally, kwa yeye pale alipo kwa Simba alivyoishikilia, kwa sababu Ahmed Ally hajawahi kupata furaha Simba Sport. Maisha yake yote. Maisha yake yote hajawahi kupata furaha. Na mwaka huu kwenye ile kombe ambalo la mwaka jana ambalo alitembea tembea nalo bandarini, mwaka huu tupo huko Zanzibar kwenye ile kombe la Muungano.
Mnaenda huko.
Siachi kitu.
Sasa akuwepo hivi, wewe ukuwepo.
Sasa mimi sikuwepo, si nilikuwa na shughuli zangu za kitaifa.
Ndio maana akalichukua.
Mimi sikuwepo tena, bora yeye mwaka huu hayupo kwa sababu ana kombe lake la shirikisho. Lakini mimi mwaka ambao yeye anacheza, mimi nilikopo nipo nikaona kombe hili bwana mwache naye mtani wangu aende naye afarijike kidogo. Kweli kafarijika, tukaona Dar es Salaam haijatulia hapa. Kombe limetembezwa sehemu zote, kombe la Muungano likaonekana kubwa kuliko ligi kuu kwa sababu kachukua Ahmed Ally katika maisha yake. Sasa mwaka huu yuko nusu shirikisho, yuko nusu CRDB, mshindi wa pili ligi kuu. Kwa nini asifurahie?
Watu wacheze wasicheze ligi kuu ya mshindi wa pili.
Mwaka huu kaoa Ahmed Ally. Kwa mimi naamini katika watu ambao wana furaha, Ahmed Ally ndo namba moja ile Simba Sport.
Alafu
Mwaka huu kaoa. Umeelewa vizuri? Mwaka huu kafika nusu shirikisho. Mwaka huu kafika nusu CRDB. Mwaka huu wa pili kwenye ligi kuu. Sasa tena wanataka nini kwenye mpira?
kwa wana Simba wako kwenye kilele cha furaha.
Wapo kwenye kelele lakini hawamzidi Ahmed Ally. Ahmed Ally kafanya mambo manne katika mwaka huu kwa wakati mmoja.
Moja.
Kwa hiyo yani ule sasa hivi hata ukimwomba 10,000 anakupa 20 pale alipo jinsi alivyokuwa na furaha.
Karimu, hebu usinipoteze bwana. Mechi ya Walima Zabibu na Simba imepelekwa Zanzibar. Kuna namna Simba anaweza kaathirika ama Walima Zabibu wakafaidika?
Mimi nataka nikwambie kwanza bwana, uchawi hauvuki maji.
Unamaanisha nini sasa?
Yaani uchawi hauvuki maji kwa sababu hata waliotoka kuwahoji watu wa Simba wengine washaonyesha wasiwasi na mashaka juu ya mechi kupelekwa Amaan Complex. Umeelewa vizuri? Kwa sababu mimi ninavyojua, yani uwanja ule wa Amani Simba Sport anakwenda kucheza, aliyakuwa yuko Tanzania lakini bado hajiamini kama yuko Tanzania. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Sasa hivi wote ukiwauliza hawa mechi imepelekwa Amani, hawajui watoke na kauli ipi. Hapa swali shazoea kwa Mkapa atoki mtu. Hasa kule shughuli inakwenda. Na wakumbusha watu wa Simba, Ahmed Ally anawaambia siku ya muda wa saa 10 ni muda wa maziko. Sasa Ahmed Ally naye anajisahau kitu kimoja, yule anayecheza naye Stabuchi anatoka Sauzi. Sauzi wa Kristo wengi Jumapili hawaziki wa Kristo. Hilo anatakiwa nalo aliweke kichwani.
Jumapili wao waziki.
Mavi wewe Mkristo gani kazi kwa Jumapili? Tafuta kwenye Google hiyo. Umeelewa? Alafu yeye anawaambia wenzake kwamba mechi saa 10, saa 10 ndio muda wa maziko. Sasa unamzika nani?
Anamzika Sterling.
Stella yule Mkristo, Jumapili wa Kristo kanisani, afu Pasaka. Wewe utakaa kwenye friji tu uzikwi mpaka ile Pasaka ya pili ipite, Jumatatu, Jumanne ndo tunaitishana sasa. Tunakupeleka Moshi au Lombo. Hatuziki sisi Jumapili.
Kwa wewe unazungumza kwamba Simba ni kama shughuli
Mimi binafsi kutokea ile mechi ya Al Masry na Simba walivyocheza, niliangalia ule mpira tangu kule Al Masry. Nilikuwa na mashaka mashaka kwa sababu nilikuwa naona inawezekana Simba akawemo au asiwemo. Kilichonifanya nionekane asiwemo yale matokeo ya 2-2. Na nilimshangaa sana yule Al Masry kwenda kuruhusu zile goli mbili za mapema. Umeelewa vizuri. Sasa kingine ambacho kinachokuja kunitisha, huyu mwamba akamtoa Zamaleki
nyumbani kwake.
nyumbani kwake. Ile mechi kwa bahati mbaya au nzuri, asubuhi ndo nimepata matokeo. Bwana, Stellenbosch kapita, sio Zamaleki tena. Kwa sababu wote tulivyokuwa kwa Mkapa juzi wakati Simba anafanya yale maajabu ya kumtoa ule naniliwa Al Masry, mne ndani wote tulikuwa tunaamini Simba anakwenda kucheza na Zamaleki.
Na Zamalek ndio
Asubuhi naamka na kuja kwamba bwana Zamaleki ndio katolewa, ikabidi nimsearch sasa Usabuchi.
imeishia pale.
Nimemsearch yule Stabuchi nikaona huyu mamba anaenda finali. Anaenda kwa sababu nimepata wakati mgumu, nimeshaona Simba anapokuwa South Africa atoboi.
Yaani soma eneo yake ya kujidai.
Yaani sio maeneo yake ya kuvimba, maeneo ya mwananchi yale.
Maeneo ya mwananchi.
Yanga Afrika kashafanya maajabu South Africa. Kwa mimi naamini kabisa 100% Simba anakwenda kukutana na wakati mgumu sana. Na hata ukiwafuatilia watu wa mpira wanaamini ile mechi, kwanza kitendo cha kupelekwa Zanzibar wameendelea kupewa wakati mgumu tena. Umeelewa vizuri, kwa sababu mpinzani ambaye anayekutana naye sio aina ambayo waliojipanga naye. Simba Sport wengi walijipanga juu ya ushindani wa Zamalek. Umeelewa vizuri. Na wote tunajua Simba timu zinazomsumbua ni watu weusi ndio wanaokatisha maisha yake.
Sio watu weupe.
Watu weupe kidogo anawaotea otea. Umeelewa vizuri? Yaani watu weupe wengi wakimtoa huwa anajilaumu mwenyewe kwa nini katoka. Simba kacheza na Wydad hapa robo finali, kaenda kucheza kule penalti penalti Morocco. Wote wakarudi wakasema da, huyu Wydad alikuwa anatoka hapa.
Kafa kiume.
Lakini walivyocheza na watu weusi wenyewe tu akitoka wanajiridhisha vizuri, kala chuma nne safi.
Kaondoka.
Unaelewa vile kaondoka, kaenda kule kala kidude safi, kaondoka. Lakini kwa Waarabu inakuwa papatu papatu. Ila maana huyu nguvu yake kubwa anaitumia akicheza na mtu mweupe, haswa anajuana huyu Simba asili yake si mtu mweupe. Kwa hiyo akikutana na watu weupe wenzie wanakuwa wanasumbuana, tofautisha hii ngozi nyeusi.
Hivyo
Kwa hiyo mimi namshauri ajipange. Kama anaitaka kweli kuifikia ndoto ya Yanga Afrika, ajipange.
inawezekana, lakini
Mimi nilipambana. Kwa staili hii unapigwa kwako, unategemea nyumbani kwako ndio uje kufanya mabadiliko. Yaani ugenini unaruhusu vizuri. Yaani asili ya kufika fainali usiwe na uwanja. Mwangalie National Al Ahly ana uwanja. Yule anakupiga kwako, anakupiga.
piga kokote.
Ndio alivyokuwa Yanga Afrika alivyokwenda fainali. Kwamba ilifikia hatua watu hawajui wapi wacheze vizuri. Kila mtu hapo ukiwauliza wanakwambia Yanga Afrika msimu ule ugenini ndo alikuwa bora. Kweli sio kweli bwana Chagama?
Kweli.
Sasa kama ugenini unakuwa sio bora, unasubiri kuja kwako nyumbani. Haya leo sasa unaanza kwako. Leo unaanza nyumbani kwako.
Leo unaanzia nyumbani.
Sasa hivi wote ukiwauliza wanatamani zile goli mbili za Al Masry ndo wamfunge yule. Na utamtia yule mbili. Ukienda Sauzi utakula tatu, utasema huyu nilimkosea hapa. Ukimtia ule nne, ukienda kule unakula tano, utasema nilimkosea hapa. Yaani wewe bado una imani za kizamani kwamba mpira nyumbani. Mpira huko watu washatoka sasa hivi.
Kokote.
Mpira kote kote ili ufike mbali. Unajua mchezo wa nyumbani utegemee kwenye makundi. Sio kwenye ino county. Ino county unatakiwa ina matokeo nje ndani. Unapokosa matokeo nje ndani, unajua kuna uharaki nini, ndo matokeo yake utawaita watu ambao wasiohusika kwenye mpira. Utatumia nguvu kubwa. Kwa sababu sasa hivi Simba anafurahia nusu finali kipato alichokipata, lakini ukiangalia kwenye akaunti zero, kumtoa Mwamposa mchezo kumpeleka pale, kumtoa Shehe Mkuu kumpeleka pale mchezo, gharama zote zimeisha katika maandalizi, sio maandalizi ya dakika 90. Kwa hiyo mimi nawashauri wajipange, waache kujifanya wao kwamba nyumbani ndo wanafanya vizuri kuliko ugenini. Ili ufike fainali usiwe na uwanja. Yaani ukokote tembeza vipigo tu kama Yanga Afrika. Yaani hawezi kutoka kwenye ramani ya Yanga. Ili ufike fainali lazima upitie kwenye ramani ya Yanga.
Piga kokote.
Piga kote kote usiwe na uwanja. Umeelewa vizuri? Sasa hivi umeona wanavyoongea. Mbona Yanga alishinda kule South? Kwa nini mimi nisikose kushinda? Si unaona? Yaani uweze kukwepa swala la Yanga. Umeelewa bwana Chagama? Kwa hiyo wajipange, wajipange kama amejiandaa kupata furaha mwaka huu. Wajipange kwa sababu mpinzani waliompata saizi yao.
Yaani ni size yao.
Saizi yao wote 50 kwa 50 hao. Wote wageni hao. Wachezaji wa Simba wengi ndo nusu finali yao ya kwanza timu nzima. Wale kule wenzangu na Mr. Buchi nao ndo nusu finali yao ya kwanza. Kwa hiyo pale hamna mkubwa, wote sawa tu wale.
Atakayepita yoyote sahihi.
Wote sahihi. Sasa kuna mchezaji wa Simba alofika nusu finali katika maisha yake. Si ndio hii nusu finali ya kwanza? Wale Star Buchi nao mara yao ya kwanza, mkubwa nani hapa?
Wao ndio mara ya kwanza. Hayupo.
Wote atakayepita wote kapita tu.
Ndio tutakayesema kwamba ndio mkubwa.
Hamna timu kubwa pale.
Atakayepita tutasema ndio mkubwa.
Atakayepita pale sasa atakuwa surprise kwa mashabiki wake kwamba bana finali. Umeelewa vizuri? Star Buchi akipita finali yake ya kwanza. Simba Sport akipita finali yake ya kwanza. Wote watoto wanafanana tu, 9 na 10 ile.
Tisa na
9 na 10 tu.
bana Karimu, mashabiki zako wanataka uage, mimi nikafunge.
Mashabiki wa Yanga Afrika,
Wao mashabiki wa Yanga Afrika na mashabiki wa Karimu.
tuendelee kula mtoli, nyama ziko chini.
Wewe
Kuna mtu anatafutiwa kitu kizuri cha kufungia mwaka.
lakini Karimu wewe mwanangu ujisikii vibaya mwenzako yuko kimataifa yuko.
Of course kimpira lazima Simba umpe kwanza pongezi zake kwa sababu pale alipofika nako si padogo, kuanzia klabu mpaka mashabiki wote wametimiza ndoto zao kwa wakati.
Sio padogo.
Kila siku nilikuwa namwambia ndugu yangu Madega, alikuwa anakimbizia sana fainali ya 93. Wakati 93 hiyo bado kabisa mwenzangu ndugu yangu hajui chochote kinachoendelea.
Uenda kuwepo.
Hii sasa hivi ambayo anaiona yeye kwa macho yake ndio anatakiwa afurahie na asikose. Kama angekuwa na nauli hata Zanzibar angeenda, kwa sababu Simba sasa hivi kila hatua kwake ni surprise. Ili yeye baadaye aje kuhadisia vizazi na vizazi. Kama sisi tulivyoongopewa na wazee waliokuwa 93. So wametuongopea, wamepewa medali, kumbe Mo aliwapa kanga. Kanga wamezificha.
Lakini medali si tumeziona.
Ziko wapi bwana visoda vile vimeandikwa na makapeni?
Kwa sababu hatukuwepo ndio maana tukaamini tumeongopewa, lakini leo hii medali ya Yanga kuna shabiki wa Simba hajaiona.
Au wameziona.
Wameziona. Kwa hiyo ninachoambia kama ndugu yangu Madega, ndugu zangu wengine watafute nauli Jumapili waende wakaangalie Simba yao inaandika historia, kwa sababu Simba kila mechi sasa hivi ni historia. Na kwa nini uwe nyuma ya historia? Umeelewa vizuri?
Shiriki
Usiwe nyuma ya historia, yani kwamba unakwenda kuhadisiwa kwamba watu wengine kama walivyokuwa watu mikoani. Wewe uko Dar es Salaam. Dar es Salaam kwenda Zanzibar rahisi tu, 60,000 kwenda na kurudi. Umeelewa vizuri? Unaenda zako unaangalia game saa 10, 12, saa 2 tupo hapa, unarudi. Na unakuwa sehemu ya historia ya timu. Sio kila kitu upate kuhadisiwa. Umeelewa vizuri? Kwa mimi ninachowashauri watu wa Simba, mpinzani waliokutana naye ni saizi yao. Wote washamba wa nusu fainali shirikisho Afrika.
za kina Ukwa.
Yani haya ni haki na ukwa. Wote wanafanana kule wana doto. Pale Simba hamna aliyefika nusu kuanzia uongozi mpaka wachezaji. Wale Starbucks hakuna aliyefika nusu kuanzia uongozi mpaka wachezaji. Umeelewa vizuri? Kwa hamna kuogopa, hamna kuandafiana. Wote wakacheze mpira, matokeo atakayepata mazuri, aende finali nawe kama Yanga Afrika.
Utabiri wako mechi ya kwanza?
Mechi ya kwanza kwa shida. Kwanza akatoa hata moja moja hapo Zanzibar. Umeelewa vizuri? Moja moja itawasaidia kwa sababu kule wakienda wakipata goli moja sio wanapita. Itawasaidia hivyo. Ndio utabiri wangu, mimi naona kama moja moja.
Bwana, nilikuwa na Karim baba mwenye nyumba kutoka Mabibo sokoni, na tumemaliza hivyo ya kwamba yeye anaona kwa shida 1-1, na kama Simba atapata goli moja kule away atakuwa amepita yeye. Shukran sana.